Maisha yameendelea kuwa magumu. Nimejitahidi kwa kadri nilivyoweza kuwasomesha watoto wangu na kuwapatia kile kilichokuwa kinastahili kwenu. Leo mpo nyumbani wote. Kwa wale ambao wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa ada, basi nitaomba Mungu anisamehe na nyinyi munisamehe kwa kukosa kutimiza wajibu wangu kwenu. Ni hali ya kimaisha. Wanangu, mpo nyumbani. Wanangu, naomba mjiheshimu kwa kuwa mpo nyumbani. Msije kuwa na uhuru wa kupita kiasi kabisa. Ukiuliza nini, mko nyumbani. Msije mkalifanya kosa kama alilofanya shangazi yenu Bishora la kupata ujauzito wakati akiwa shuleni.
Hivi kaka, kwa nini unapenda kunitumia mifano mibaya kwa watoto wako?
Naomba unyamaze. Ukifanya mambo mazuri watu watayatolea mfano kwa wengine ili uwe modo wao. Na ukifanya mambo mabaya watu lazima wayatolee mfano. Wewe unafikiri ulichokifanya ni kitu kizuri hicho? Kaa kimya. Wanangu, sina uwezo wa kuwachunga nyinyi wote kwa umri mliofikia, ila nasaha zangu ninazozitoa mara kwa mara kwenu zinatosha kuwa mwongozo mwema juu ya maisha yenu. Sitaki muje mfanye mambo ya kusimama simama ovyo uchochoroni, ila mtu akiona amefikia wakati, basi huyo atakayekuwa amelizika naye na amempenda amlete, taratibu zifuatwe, posa itolewe, mambo mengine yakamilike, ili naye akaendelee na maisha yake. Karibu.
Nakuona umerelax, umejiachia kwa amani kabisa kwenye mali ya dhuluma. Ulifikiria nimekufa? Au ulifikiria kaka yangu mambo yote mliyoyafanya kwa siri hajawahi kumshirikisha ndugu yake yoyote? Sijafa, nimekuja kurudisha mali zote za kaka yangu na nina hati miliki.
Nakuomba jambo hili, hebu twende kaongelee nje. Naomba tafadhali. Nakuomba twende kaongelee nje.
Da Aisha, kwani yule ni nani?
Uwe chizi nini? Mimi na wewe si wote wale wale? Ndio kwanza amekuja leo hapa, alafu unakuja kuniuliza Daisha, kwani yule nani? Nyani amevaa majani, ndio yule.
We Daisha, simjibu mwenzako majibu mazuri kwamba we mtu haumfahamu.
Shoga, mimi sinaga muda kumjibu mtu upole, sijui umenielewa? Mtu akiniuliza swali ambalo halina kichwa wala miguu, huwa namjibu unaniliu waro waro upo.
Hata kama ungemjibu mwenzako vizuri.
Shoga yangu mimi huyo. Kama una mashine mdomoni na una afya tu watu.
Ombe samani kwa tukio hili. Nitapanga muda na siku maalum tulizungumze tukio hili tu. Ila kwa leo naomba mshike na mzingatie yale tuliyoongea kwenye kikao hiki. Basi naomba kwa leo tuishie hapa, kila mtu aende akafanya shughuli zake. Vikao ndo kinaishia hapa.
Shangazi, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Shangazi, mimi nilivyokuwa chuo nilikuwa na mchumba wangu. Mimi nilivyokuwa mwaka wa kwanza yeye alikuwa anamaliza, hivi sasa yeye ni mwajiriwa tayari. Alikuwa anataka nioe.
Kumbe naye mwingi wa habari eh? Unaonekana mpole. Mambo yako chini chini. Naonekana mambo umeanza kitambo.
Shangazi, alikuwa anataka kunioa tangu muda mrefu. Sasa mimi nikaona sio vyema kukatisha masomo alafu nikaolewe. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi naona tu niko nyumbani. Naona sio mbaya nikaolewa. Alafu pia baba pia akisikia hili jambo nadhani atajisikia tu vizuri. Kwa sababu sasa hivi tena hawezi kunisomesha. Si bora tu nikaolewe. Shangazi, mimi nimekuambia haya yote kwa sababu nataka umfikishie huu ujumbe baba. Mimi sina ujasiri wa kwenda kumwambia maneno baba.
Mpaka ukiona mzee Zuga kapoa vile, ujue kashuka pabaya. Sijui anadaiana nini maskini ya Mungu. Namsikia mzee wa watu anaongea kwa upole. Samahani, naomba tukaongelee nje. Mzee Zuga ninayemjua mimi. Yaani kawa mpole kama sio yeye.
Ila shoga yangu, tusicheke. Huenda mzee amekutwa na janga zito.
Janga zito wapi bwana? Huenda nalimudu. Maana alituambia kwamba atatuambia, mpaka muda huu kimya.
Lakini ule mbaba naye amekuja na kuambia na roho mbaya. Amekuja hapa na kuambia anaongea mpaka mishipa imemsimama.
Nakwambia ana roho ngumu. Hatari.
Nyinyi wapumbavu, hamna kazi ya kufanya.
Shikamoo baba.
Wewe toka asubuhi tumekutana, hamuoni hata aibu? Yaani hii dhambi ya umbea haina tofauti na dhambi ya uchawi, kwa sababu unaweza kumtafuna baba yako hata mwanao. Mmekaa kabisa mnamfanyia umbea baba yenu, hamna kazi ya kufanya. Sio kila kitu kinachoingia kwa pani kitawatekenya, vingine vitawaachia vidonda na maumivu makubwa. Kenge wakubwa, tawanyikeni hapa, si mbilisi nyinyi. Hii mitoto gani?
Kwa hiyo mimi ni kama mjumbe. Ameniomba nije kukwambia. Na Lola mwenyewe yupo tayari kuolewa kama wewe kaka utalizia.
Dadangu, sawa, mimi nimekusikia na hilo jambo nimelipokea, kwa maana jambo hilo ni baraka kwa mwanangu Lola, ni neema kwa familia yangu. Kwa maana mimi kwenye familia yangu, kama unavyojua dadangu, hatujawahi kuozesha. Siwezi nikamng'ang'ania mwanangu niendelee kukaa naye Ili mradi kama yeye Lola amelizia, huyo mume amempenda, atamleta. Sisi familia tumuangalie, tumuhoji, anatokea wapi, anafanya shughuli gani. Tukiona tumelizika naye, basi taratibu nyingine za ndoa zifuate. Tena nitaifanya sherehe kubwa sana, wala usio na wasiwasi dadangu.
Kwa kaka umekubali Lola aolewe?
Bila shaka kabisa dadangu, nimelizia kabisa swala hilo. Na mimi nafikiria kwamba kile kikao tulichokaa siku ile kimepelekea mpaka mwanangu afikie maamuzi hayo. Tena nimepokea kwa furaha sana. Bishola, vipi?
Hivi kaka, unazijua vizuri mila na desturi zetu, eh? Kuolewa anaanza kuolewa mkubwa, ndipo akaolewa mdogo. Inawezekanaje mdogo aanze kuolewa mimi shangazi yao nipo nyumbani? Huoni kama unanizibia riziki kakaangu mimi ya kuolewa? Eh? Sawa. Tuseme mimi na Lola tujatoka tumbo moja. Kuna Aisha, kuna Tunu, hao pia ni wakubwa zake. Kwa nini wasianze kuolewa wale afu ndo akafuata yeye mdogo? Eh?
Yaani wewe mpumbavu sana. Mimi nikae nafuatilia mila zilizotungwa na watu waliokufa zamani huko, mababu na mababu. Wewe ufahamu kwamba ndoa ni jambo la neema, tena ni baraka kwenye familia yangu, mbele ya Mungu ni ibada. Kama imepangwa Lola aolewe, ataolewa tu mwanangu. Mimi nitafanya kila jambo. Huo upuuzi wenu wa mila na desturi mtajua nyinyi wenyewe. Yaani mimi niache kumuoza mwanangu kwa kufuatilia mila zenu za kipuuzi puuzi hizo? Nitamuoza na nitaongea naye mwanangu. Nyinyi mkae kama hivyo, washenzi wakubwa nyinyi.
Aisha, unajua kuna vitu kaka anafanya si haki na anafanya vitu vya kimakusudi kabisa. Nimetoka kuongea naye kuhusu
Basi nimesikia kila kitu. Mwache afanye anavyotaka.
Ila mdogo wangu wewe ni msili. Kwa siku zote hizo umekaa huko umeamua kutuficha kuhusu shemeji yetu. Leo ndo umeamua kumleta nyumbani sasa.
Leo anakuja, si mtamuona.
Hata kama ndo siku zote hizo jamani, usituambie. Ila tuache hayo. Mimi leo ninafurahi soko na kifani. Kwanza kabisa niwatakieni heri kwenye ndoa yako. Ndoa yenu ina baraka tele. Umtangulize Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yako.
Shukrani.
Ila bwana, njoo nikupige picha kwanza, maana leo umependeza sana. Hata bwana shemeji akikuona, akiona utofauti. Pita, mlango uko wazi.
Bwana. Du du du. Dalola umependeza.
Asante.
Umeona? Mwenyewe nimekwambia. Leo umedamshi mdogo wangu.
Mgeni tayari kashafika. Mjomba kanituma nije kuwaita.
Wow.
Familia yangu
Asante sana mzee, na nashukuru kwa kuwa umenipokea vizuri. Nashukuru sana.
nina mabinti watatu. Aisha ndo binti yangu wa kwanza, atakapofika utamuona. Baada ya Aisha anafuata Tunu, yule pale. Wa mwisho mziwanda wangu, tunda langu la moyo, Lola, kama unavyomuona, rangi aliyokuwa nayo ni rangi ya marehemu mama yake. Alinisumbua mama yake kutokana na rangi yake. Aliyokaa pembeni ni mjomba wangu Apechi, mtoto wa dada yangu Bishola.
Jamal, umefikaje hapa kwetu? Usitake kuniambia umekuja kumuoa mdogo wangu Lola. Hapana. Hapana, haiwezekani uje kumuoa mdogo wangu Lola. Inawezekanaje utembee na dada yake leo uje kumuoa mdogo wangu Lola? Haiwezekani. Wewe ndio ulionisaliti kwa miaka miwili. Uliteka akili yangu, ukaharibu masomo yangu, nikafeli kwa ajili yako.
Jamani, mi atakuwa ananifananisha.
We pumbavu nini? Mimi nikufananisha wewe? Nikufananishe wewe? Baba, niliposikia mdogo wangu Lola amepata mwanaume, nilifurahi sana. Lakini sio kwa huyu Jamal. Mwanaume mpumbavu, mnyama, ana tabia za chafu. Baba, sipo pamoja na nyinyi. Never. Haiwezekani. Lola, Lola, Lola.
Kijana, nilikukaribisha kwa heshima kubwa, kumbe mshenzi wa tabia namna hii.
Mzee, mimi nahisi atakuwa amenifananisha.
Akufananisha yule mjinga mwanangu, yaani mwanangu wa kwanza kama mjinga yule. Wanangu sio siti ya bajaji unataka toka.
Mzee,
Nimesema toka kwangu. Nini tena? Hebu mpepeni kwanza, mpepeni kwanza.
Ameua.
Lola.